Mungu ni kwa yeyote anaweza akafanya hivi ama lazima ajiungamanishe kwanza na Mungu mwenyewe?
Jambo la kwanza kwa mtu yoyote ambaye amelisikia hili neno, ili upate nguvu ni muhimu sana kwanza ukampokea Yesu, ili yule Yesu aingie, badala kusema akasema tu kwenye neno lake kwenye Biblia, aseme kutokea ndani mwako, lazima aingie ndani mwako. Lakini jambo la pili, Biblia imesema hivi, kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Sikiliza, umepanda mfano tu kwenye chombo cha gari, unasafiri, unaelekea mahali fulani, unaelekea Runzewe huko, alafu unaanza kuona ghafla gari inaacha njia, sawa? Hivi ule muda, afu imo na dhambi, sawa? Hivi ule muda utaanza kutubu dhambi? Gari ndo linaacha njia ghafla.
Kuna yale maneno lazima yapenye, Yesu wangu, Mungu wangu.
Sikiliza, namna pekee Biblia iliyotupa ufunguzi iko hivi. Unajua Biblia ni nzuri sana. Yesu anatuita sisi ni watoto wake, sawa? Ni nini? Wewe imo na mtoto, umemwagiza kwamba mwanangu, hebu fagia hapa, utandike na kila kitu, alafu yule mtoto wako hajafanya, amecheza mpira, unarudi jioni unakuta hajafanya usafi, sawa? Halafu ghafla unaanza kuona anakimbizwa na mbwa, anaita baba. Utaanza kumuuliza kwa nini kwanza hujafagia?
Utamwokoa kwanza.
Utamuokoa kwanza. Na ndio maana Biblia imesema kila atakayelitia jina la Bwana atafanya nini? Ataokolewa. Kuna wakati hata kama hujampokea Yesu, ila upo kwenye dharura, nakwambia hivi, uwe na dini yoyote, uwe kabila lolote, uwe mtu wa namna yoyote, liitie jina la Yesu. Ukumbuke tu hilo kwamba sema tu kwa jina la Yesu. Utakaposema hivyo, Mungu atakuokoa kwanza, alafu mtaelewana baadaye kwamba ehe, kwanza hebu kwa nini hujaokoka? Lakini atakufanya nini? Mungu sio katili kama tunavyofikiria, na Mungu hana udini. Wenye udini ni sisi, ila Mungu hana dini. Mtu yoyote utakayelitia jina la Bwana utaokolewa. Hata kama umelala nyumbani kwako unaanza kuona kama una